Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Tawi la CCM ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu wao ndio wanabadilishana wachezaji na CCM, na huu ni ushahidi uko wazi kabisa, kila mtu anauona. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Mbowe, kauli za namna hii ndio hizi baadaye wanasema kwamba watu wale ni hivi, ni mamluki, hawaeleweki, ni watu wa ovyo ovyo na nini. Hapana, hapa hakuna mtu wa ovyo ovyo, sisi wote tuko makini na tunaheshimu sana upinzani, lakini kwa kauli za namna hii hatuwezi kuacha hata siku moja. Hawezi, inaonekana kwamba kumbe tunamheshimu mtu ambaye hatuheshimu. Sisi tunamheshimu sana yeye, lakini kwa maneno yale inaonekana kumbe sisi tunamheshimu mtu ambaye yeye hatuheshimu. Kwa sababu kama anasema hivyo matawi ya CCM, tawi la CCM namna gani? Haya ni matusi makubwa kwa sisi. Mimi Freeman Mbowe namheshimu sana kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba chachu ya siasa katika nchi hii na yeye amechangia. Lakini sasa huko anakoelekea ni kubaya, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuwashambulia au kuwasema watu ambao wanakuheshimu. Sisi hatuwezi kukaa, tukikaa kimya athari yetu inakuwa kubwa, kwa sababu nchi nzima wanasema Mheshimiwa Mbowe kasema mavyama mengine ni matawi ya CCM, ambayo si kweli. Tawi la CCM namna gani? Sasa tunawaambia kama yeye alikuwa anafikiri kwamba sisi tunaweza tukakaa kimya tu kwa maneno ya namna hiyo, hatuwezi kukaa kimya. Mtakumbuka tulikuwa na uchaguzi mdogo katika jimbo la Buyungu, tulikuwa na uchaguzi mdogo katika jimbo la Monduli, tulikuwa uchaguzi mdogo pia katika jimbo la Ukonga, na hivi tuna uchaguzi tena mwingine katika jimbo la Liwale. Sasa majimbo ya Buyungu, Monduli, Ukonga na Korogwe tayari shughuli yake limeshaisha tayari. Sasa tuko tunaelekea kwenye uchaguzi wa Liwale. Lakini wakati tunamaliza uchaguzi wa Ukonga, Monduli, Korogwe na Buyungu, yapo mambo ambayo yamejitokeza katika tathmini mbalimbali zilizofanywa na wadau mbalimbali wa uchaguzi, vikiwemo na vyama vya siasa vilivyoshiriki. Sasa hapa juzi tu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tulimuona akizungumza na vyombo vya habari, na tumesoma pia katika baadhi ya vyombo vya habari, tumeona ametumia muda mwingi kueleza mapungufu yaliyojitokeza katika zile chaguzi, lakini katika mazungumzo yake pia ametumia muda kulaumu au kuvitaja baadhi ya vyama kwamba kuna matawi ya vyama vya siasa, matawi ya CCM. Sasa wakati tunafuatilia tuliona kwamba alipoulizwa aseme ni vyama gani ni matawi ya CCM, alikataa kusema, hakutaja vyama, lakini akasema waandishi wa habari, nyinyi mnajua, mimi siwezi kusema lakini mnajua. Sasa kiutu uzima au kiakili au kisiasa, sisi kama chama cha siasa tumetafakari, kwa sababu ni wajibu wetu, ni sisi ni utaratibu wetu kuwa tunafuatilia katika kila taarifa zinazotolewa na viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia hata wa kiserikali na wa chama kikubwa kinachotawala, lakini hata na vyama vingine. Sasa mwenyekiti wa Chadema anaposema kushindwa kwake au kupotea kwao Chadema pia kunasababishwa na vyama vya siasa ambavyo ni matawi ya CCM, haya maneno ni mabaya sana. Na sisi kama chama tumeona hatuwezi kuacha likapita tu hivi juu juu, kwa sababu itakuwa kwanza hatujajitendea haki, kwa sababu kama tunawatetea watu wengine itakuwa ni ajabu tukaacha kujitetea na sisi wenyewe. Maana yake nini? Maneno ya Mheshimiwa Mbowe kwamba kuna vyama ni matawi ya CCM alikuwa na maana gani? Tafasiri yake ni nini? Sasa tumeona leo tuwaite waandishi wa habari tuzungumze na sisi tuwaeleze tafasiri tuliyoiona au tunayoiona sisi kwa mujibu wa maelekezo maneno yale ya Mheshimiwa Mbowe, na sisi na nyinyi mtusaidie kuionyesha jamii kwamba nani ni tawi la CCM, ni hivyo vyama anavyovitaja au hivyo vyama ambavyo vimeshiriki, kwa sababu aliposema sivitaji jina, lakini ana maana ni vyama ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi huu mdogo. Sasa sisi tumeshiriki Buyungu, tumeshiriki wapi Monduli, tumeshiriki Ukonga, lakini pia tunashiriki Liwale. Kwa hiyo aliposema kuna vyama ni matawi ya CCM vinatumika, mawakala wake wanatumika kupiga kura kuiangusha Chadema, maana yake ametugusa moja kwa moja, hata kama hajataja jina letu moja kwa moja mdomoni kwake. Sasa tunataka tuweke vizuri na tumwambie Mheshimiwa Mbowe kwamba siasa Inatakiwa kufikiri zaidi. Siasa unatakiwa uongeze uwezo wa kufikiri zaidi, sivyo anavyoichukulia yeye. Sasa nataka niwaambie waandishi wa habari, na nyinyi mtaona hicho tunachokisema. Hakuna duniani kokote, hakuna nchi yoyote duniani watu ambao wana dabi, iwe kwenye michezo iwe kwenye siasa, wanashirikiana. Hamna hata nchi moja. Leo huwezi kuniambia mchezaji wa Simba au Yanga kiwango chake kimeshuka kidogo, eti imuuze kwa mkopo. Yaani Yanga wamuuze kwa mkopo Simba kwa masharti kwamba lazima acheze ili baadaye akirudi kwenye ubora wake arudi tena Yanga. Sidhani kama kitu kinaweza kikatokea. Yaani maana yangu nini? Yaani haiwezekani zile timu ambazo zina upinzani mkubwa mchezaji wake mmoja akapewa timu nyingine kwa mkopo kwa masharti lazima acheze, na akishacheza kiwango kikipanda arudishwe tena kwenye timu yake. Yaani hapa maana yangu ni nini? Maana yangu katika siasa hata siku moja haiwezi kutokea chama kikubwa cha upinzani katika nchi kikawa na urafiki wa chama kinachotawala, kwamba mgombea wa chama kinachotawala akishindwa kwenye, yani kiwango kikishuka kwenye chama tawala anakuja kwenye chama kikubwa cha upinzani, na kiwango kikipanda anarudi tena kwenye nini? Kwenye chama chake cha tawala. Haya ndio yamejitokeza katika nchi hii. Wagombea wabunge wengi ambao wamejiuzulu ubunge, yani washakuwa ubunge wakajiuzulu, ni kutoka Chadema. Wanajiuzulu wakiwa wabunge Chadema, wanakwenda kugombea tena ubunge kupitia CCM. Lakini tunaona kwamba kabla ya kuja Chadema walitokea CCM. Ushahidi upo. Mwaka 95 Dr. Slaa alikosa kura ya maoni kule Karatu kupitia Chama cha Mapinduzi, akaambiwa aende kwa mkopo Chadema, na kwenda Chadema akapewa nafasi, kupewa nafasi Chadema, Dr. Slaa akashinda, akawa mbunge kwa miongo yote hiyo mpaka amekuja kugombea urais mwaka 2010. Lakini mwisho wa siku Dr. Slaa karudi na leo yuko CCM, mnajua yuko CCM na sasa ni balozi huko Ulaya, sijui nchi gani huko Japan, Canada huko ni balozi. Lakini tunaona mzee Lowassa ni CCM damu damu, lakini kiwango kimeshuka kule, kaja Chadema, kiwango kimepanda, yupo na sijui kama mkataba wake na yeye kikipanda zaidi arudi na kule CCM au namna gani. Lakini Waitara mbunge wa Ukonga alikuwa ni CCM, kiwango kikashuka, akaja Chadema, kiwango kimepanda, karudi CCM tena. Sasa tawi la CCM kati ya Chadema na vyama vingine ni nani? Narudia tena, kati ya Chadema na vyama vingine ni lipi tawi la CCM? Nani katoka CCM kaja chama cha wakulima, then akapanda kiwango akarudi na CCM? Hakuna. Mimi kwenye chama chetu hakuna hata mtu mmoja ambaye tuna kumbukumbu za wazi kwamba juzi alikuwa CCM akahama kule akaja kwenye chama chetu, akipo. Lakini Chadema ndio tunaona siku zote wanabadilishana wachezaji. Anatoka CCM anakuja Chadema, anatoka Chadema anarudi CCM. Sasa Mheshimiwa Mbowe badala ya kutazama kwa nini wabunge katika chama chake wanahamia CCM na wanagombea tena kupitia CCM na wanashinda, yeye anakuja kutukashifu sisi, anatufedhei kwamba kuna vyama matawi ya CCM, wakati dunia nzima, nchi nzima wanajua kabisa Tanzania tawi kubwa la CCM ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna ubishi. Kwa sababu ushahidi uko mwingi, nimetoa ushahidi huo uko mwingi tu wote hao kina Dr. Slaa walikuwa CCM wakaja Chadema, leo warudi CCM. Sijui nani huyu Waitara alikuwa CCM akaja Chadema, leo karudi CCM. Yaani wanabadilishana hivyo. Na hatujamsikia Mheshimiwa Mbowe akiiambia jamii, akiwaambia Watanzania au akiwaomba radhi Watanzania. Alikuwa anapaswa kuwaomba radhi Watanzania, jamani, tulimwamini Waitara kama mbunge au mwanachama wetu aje kuwa mbunge Ukonga, lakini leo amehama. Kwanza alipaswa awaombe radhi wapiga kura wa Ukonga, kwa sababu wapiga kura wa Ukonga inawezekana kumkataa tena kuchagua leo ilikuwa ni kwa sababu ya kwamba sasa tunaonekana hatuaminiki, wapinzani tunaonekana hatuaminiki, wanatuchagua tunaingia sijui ni ugonjwa sijui ni kitu gani. Wananchi ushakuchagua, ushakuwa mbunge, mtu anaacha ubunge njiani anarudi na CCM anagombea tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe asilalamikie matokeo kwamba kuna chama cha upinzani eti kinatumika kama tawi la Chama cha Mapinduzi. Hapana. Tawi la Chama cha Mapinduzi nchi hii Tanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa sababu wao ndio wana historia ya kubadilishana wachezaji, na hakuna nchi yoyote duniani, nchi ambazo zina, yani timu zina upinzani mkubwa wakakubali kupeana wachezaji kwa mkopo kwamba aende huku kwa masharti lazima acheze kwenye hiyo timu, alafu kiwango kikipanda arudi huku. Ndio kinachofanyika CCM na Chadema. Akipwaya kule anaambiwa nenda Chadema kidogo, anapandishwa kiwango, kiwango kikipanda anarudi tena CCM, anagombea tena, maisha yanaendelea. Sasa nani sasa sisi ambao hatuna hata mtu mmoja wa CCM, yani hatuna na wala watu wahitaji kwa sababu hatuna shida nao. Sasa anatuambia sisi ndio tunatumika, tunatumikaje katika mazingira hayo? Hilo moja. Lakini lingine, Mheshimiwa Mbowe anatakiwa kujua kwamba yeye ni opposition, yeye ni kiongozi wa kambi ya upinzani. Sasa anatulaumu sisi kwenye vyombo vya habari. Aliwahi kukaa na nani? Aliwahi kukaa na nani kumuomba, kuwaomba tusaidiane au tushirikiane au tufanye kazi pamoja? Tukakataa. Kwa sababu mtu huwezi kumsema mtu wa mamluki, huwezi kusema mtu anatumika. Sasa natumikaje? Natumika vipi? Kuweka mgombea ndio kutumika au kuweka wakala ndio kutumika? Kwa sababu mimi ni chama cha siasa, uchaguzi unatokea, hiyo ni fursa kwetu. Kama tumezuiliwa mikutano ya hadhara, kufanya mikutano ya hadhara, tunaona kwamba tukiweka mgombea ndio na sisi tutapata nafasi ya kwenda kuongea na wananchi kupitia kampeni. Sasa nataka sisi tukae tunyamaze, tusiweke mgombea eti tukiweka tuonekane tunatumikia watu wengine. Lakini kama mimi nina wakala na anaona wakala wangu angeweza kusaidia kulinda na kura za Chadema, amewahi kuzungumza wapi? Mpaka anaamua kusema kwamba eti yani mawakala wa FP au mawakala wa vyama hivi vinapiga kura. Tangu lini wakala anaweza kupiga kura zaidi, yani anapiga kura zaidi ya moja? Kama atapiga kura, amejiandikisha kupiga kura katika hicho kituo, atapiga moja. Tunapigaje kura zaidi ya moja kwa ajili ya kuangusha wale watu wengine? Hiyo ya wapi hiyo inatokea kitu cha namna hiyo? Pili, wakadumu 2005, wakaporomoka. Sasa wamepanda Chadema. Ajue na yeye kwamba ataporomoka tu. Kama anaweza na tena amedumu kwa miaka mfululizo mara mbili, amedumu 2000 na 2010, anadumu tena 2015. Chama kipo juu. Sasa lazima ajue hivyo kwamba kuna kupanda na kushuka. Na mimi leo ambaye sina kijiji, sina mtaa, hatupendi kwamba sisi tuendelee kuwa hivyo, na ndio maana tunakimbia kimbia katika hayo maeneo, angalau sisi tufike hapo walipo wao. Kwani sisi tunafikia tutaki ruzuku ya serikali, tutaki, tunaitaka kwa sababu tuna shida nayo, tuna shida ya pesa sana sisi, lakini hatuwezi kupata kwa sababu hatuna uwakilishi. Ndio maana tunakimbia kimbia kila maeneo ili kuweka chama katika mstari, na sisi tufike mahali na sisi tupate uwakilishi, tukashiriki kwenye bunge kutunga katiba, lakini tushiriki kwenye halmashauri kule, tushiriki kwenye vijiji. Sasa hatuwezi kushiriki kama tutakaa tu hapo ofisini. Lakini kama siasa, kama kiongozi mkuu wa upinzani katika nchi hii, bado ana nafasi ya kuita vyama vyote vya siasa kuzungumza, aeleze hiyo shida, aone wale watakao kataa ndio aseme hao ni matawi ya CCM. Lakini watu hujazungumza nao, hujafanya nao kikao chochote, hujawashirikisha kwa chochote, unakuja kutuambia si matawi ya CCM kwa sababu gani wakati matawi ya CCM ni wao?
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.